Wakiongea na ITV kwa jaziba iliyotokana na kulala katika stesheni hiyo ya Tabora mjini ambapo wamekaa zaidi ya saa 10, abiria hao wamesema kuwa limekuwa ni jambo la kawaida wanapokuwa wakitoka Kigoma kwenda jijini Dar es Salaam, na wakati mwingine bila kuambiwa ni kwa nini wamesimama hapo.
Mama na watoto, na hii tabia imekuwa sugu, imekuwa kila tunaposafiri Kigoma kuelekea Dar es Salaam, lakini tukifika hapa saa 3, aondoka saa 8 ya mchana.
Msafiri anapotoka nyumbani kwake anakuwa amejiandaa kwa takriban, anajua nikiondoka leo, kesho kutwa mimi naingia ninakokwenda. Leo tumekuwa tunaletwa katika safari, tukifikishwa sehemu tunawekwa bila maelezo yoyote. Sisi hatuna fedha za kutumia zaidi ya siku ambazo tulizozipanga, haitoshi. Tunaomba wananchi wa Kigoma tuwekewe na si wepesi na tuthaminike katika safari zetu.
Akizungumza na ITV iliyotaka kupata suluhisho la malalamiko ya abiria hao kuhusiana na changamoto ya kulala stesheni ya Tabora, mkuu wa kitengo cha abiria wa shirika la reli Bwana Ramadhani Gumbo amesema kuwa abiria kukaa hapo ni changamoto inayotokana na uchakavu wa injini, ambapo zinahitajika injini za uhakika ili kuondoa changamoto hiyo.
Tulifika hapa jana saa 6 usiku, injini tuliokuja nayo ilikuwa na matatizo kidogo, kwa hiyo ikasababisha tukachelewa kuondoka. Hata hivyo sasa hivi injini nyingine imeshafunga, kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi abiria wataondoka hapa kwenda Mwanza, kwenda Kigoma. Hii ni bahati mbaya tu, na tumekuwa tukiwatangazia mara kwa mara kwamba saa fulani, saa fulani, saa fulani. Kwa hiyo watu wapole, hizi ni injini, ni bahati mbaya imetokea hivyo.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.